Mwenzako Lucy kama alivyoongea, mwenzako anakupenda sana nini na nini, na ametoka state kwa sababu yako, na amepata nafasi ya kuja kukutana na wewe hapa kwenye msiba. So mwambie neno lolote lile labda la kumfariji.
Ah, we naye we ushani piss off kila saa kuhusu Cheli, mimi kwambia sitaki, simpendi au
Mbona umeenda mbona Lucy, why?
sitaki. I beg.
Please man. Ongea kitu kimoja basi.
Sitaki. Sitaki. Eh.
Lakini tukiachana hivyo, nafikiri Cherry Brown alikuwa anakulilia sana kwenye mitandao ya kijamii, unaona au sio? So tungetamani kwanza kujua wewe Cherry Brown mpaka kuja kutuonyesha zile voice zako ilikuwaje?
What?
Ilikuwaje mpaka uje kutuonyesha ile voice ya Cherry Brown?
Eh, mimi sikwambia it wasn't me. Me sijui kwa sababu me I just be giving people my, not even people like my wala kwa boyfriend wangu ndo alivujisha ile message because well, I wouldn't do such things. So nikafanya vile that's childish kwa sababu kutongozwa ni kawaida. Kutongozwa ni kitu it's normal, yeah, to girls, na especially me kwa sababu you know me ni Lucy baby.
Yeah.
Yeah, ndo hivyo yani.
Yeah. Au sio? So lakini Cherry Brown sasa hivi unaweza kumwambia kitu gani?
I don't want him, simtaki. Sitaki kumuona.
Unataka kumuona.
Yeah.
So hivi ukimuona ama ukikutana naye live unaweza kumwambia kitu gani?
I don't want him.
Live live.
Nitamwambia acha kwa nivue na dinete. Nitamwambia mimi simtaki.
Wewe muogope.
Simuogopi nani?
Unajiamini.
Yeah, mbwa.
Lucy baby.
Lucy baby.
Mtu maarufu.
Sio tu unasema Lucy baby. Lucy baby.
Lucy baby.
Hapana, Lucy baby.
Yeah, kama unavyoona hapa tuna mgeni wetu Cherry Brown mwenyewe ndo amefika hapa. So hebu Cherry Brown karibu kwanza, nisogea huku kwanza mwanangu. Nafikiri hapa sasa ndo mtajua kweli kweli hapa ndo mapenzi ya dhati. Kaka inakuwaje kwanza?
Ah, fresh mwanangu.
Wazima?
Ah, wazima kabisa.
Mbona vile unaogopa mwanangu?
Ah, si nimewaona hapa.
Umetuona.
Nimemwona Lucy hapa mwanangu.
Yeah, kwanza kwa sababu ilikuwa surprise wewe kuja kufika hapa siku ya leo. Kwanza za safari inakuwaje?
Ah, kama kawa mwanangu. Si unajua safari zenyewe hizi.
Yeah.
Yeah, kama kawa mwanangu.
Kwa hiyo wewe umekuja kimsiba ama umekuja kwa sababu ya kuongea na Lucy mwenyewe huyu hapa?
Ah, nimekuja kinsiba, you know, lakini I'm so happy but nimekutana naye hapa.
Eh. Umekutana naye au sio?
Yeah. Yeah.
Hebu sogea kwanza kidogo hapa kwanza. Nafikiri umekutana na Lucy. Lucy vipi?
Poa mzima.
Mzima.
Yeah.
Nafikiri tulikuwa tunakutana tunafanya interview ya Cherry Brown. Na Cherry Brown mwenyewe huyu hapa. Sijui unaweza tuambia kitu gani? Ama unaweza mwambia Cherry Brown kitu gani kufuatana na zile voice ambazo alikutumia? So unaweza mwambia kitu gani?
What's there to say?
Voice what?
Kione kwanza.
Kwa unasema kione?
Kione kwanza, muone. Si mitumba hiyo.
Hebu msogelee kwanza kidogo. Msogelee.
Msogele ku
Cherry Brown, msogelee, msogelee, msogelee kwanza.
Mtumba.
Msogelee Cherry Brown. Hebu subiri kwanza tuanze na wewe.
Mimi mtumba kweli.
Cherry Brown, ilikuwaje mpaka wewe kuja kumtongoza huyu mwanamke?
Ah, nilimpenda mwanangu, si unajua mambo ya mtandaoni.
Yeah.
Yeah, nikavutiwa naye mwanangu nikafa.
Right.
Yeah.
So sasa hivi nafikiri umekutana naye. Unaweza ongea naye kitu gani? Hebu mtongoze kwanza live right now. Kwa sababu kuna tofauti wa kutongoza kwenye simu na live. Umekutana na Lucy, mwanamke mzuri, mrembo, type yako nini, kama ulivyokuwa unamlilia kwenye mitandao ya kijamii, au sio? So why ulikuwa unamlilia mtandaoni? Sasa hivi upo naye live. Hebu mtongoze kwanza live.
I mean, mimi sikumtongoza kwenye mtandao.
Yeah.
Anyway, ni kitu ambacho kimekuja ghafla, afu nimeona nikaona wow, ameamua kunitoa yani bro, nikawa nashangaa sana kwa nini amefanya hivi.
Yeah.
Na ni kitu ambacho tulikuwa tunaongea tu kwenye simu, akaamua akitoe watu waone.
Right.
Sikufurahiwa na kile kitu, lakini ndio hivyo mwanangu, changamoto wanaume tunapitia.
Yeah. Lakini licha kufanyia ubaya ule, bado you still bado unampenda.
Yeah, mi bado nampenda.
Hebu mwambie neno lolote hapa la ili umwaminishe kwamba unampenda Lucy. Lucy, hebu muangalie kwanza Cherry Brown. Anataka kuongea na wewe. Mbona kama leo unasusa?
Ah.
Cherry Brown, ongea na Lucy.
Nimefurahi kukuona Lucy.
Lucy ongea.
Hii.
Mbona kama hutaki kuongea?
Niongee kuhusu nini? Like mi shasema sio mimi nimezungumza.
So subiri kwanza. Mwenzako amesema amefurahi kukuona.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ongea chochote, yani ongea kitu chochote kile kizuri.
ni kawaida kwa watu ku be excited to see me. That's normal. Ila me bro, to be honest, it wasn't me who leaked that message. Na kwa hilo samahani kwa sababu I didn't mean to embarrass you or anything like that. That wasn't my intention. Kwa mimi sikufanya vile. Kwa hiyo ya ndo ujue tu hivyo. It wasn't me who did that. It was my man cause alikuwa anapenda kupatisha aibu kwa sababu kwa nisumbua kila siku napiga simu, yani akachoka, wala ndo maana ameamua kufanya hivyo, lakini mimi sijui.
Kwa hiyo wewe uko na Cherry Brown right now. Yuko hapa. Nafikiri umeshamwambia reason why zile voice zimetrend, au sio? So mwenzako anakupenda.
Kwa hiyo
Kwa hiyo anaomba nafasi utoke naye kwenye mahusiano.
ish. Hey, hapana ish, sorry kaka.
Kwa sasa hivi Cherry Brown amekuwa kaka.
Hey, si mi sisema simtaki. I don't want to be mean to, sitaki kusema kitu kibaya ku hii interview, sipendi kumpasha aibu.
Yeah.
Lakini ni kama kwa ni force niseme kitu kibaya kwake kwa sababu kwa niuliza maswali za kumpenda hivi na hivi, na mimi nishasema simtaki, simtaki.
Yeah.
I don't want him as you can hear kama jinsi mlivyosikia kwenye the messages.
Right.
So yeah, ndio hivyo yani.
So
I stand on what I said.
watu wengi walikuwa nafikiri kwamba ni kiki, kumbe ni kitu ambacho kiko really kabisa.
Ni real, of course. Mimi sikuwa kinafanya makiki, bro.
Subiri kwanza niongee na ndugu yangu. Ndugu yangu, naona kama vile umekuwa mnyonge baada ya kusikiliza maneno ya Lucy. Au sio? So, hebu unaweza tuambia kitu gani baada ya kusikia maneno ya Lucy?
Da, mwenyewe mimi mnyonge sana na ningependa anisikilize na ajue mimi napenda nini.
Yeah.
Unaona? Na ajue kama mapenzi yake iko kwangu.
Right.
So kwa hicho ambacho anachokisema, kiukweli mimi sifurahiwi.
Hujafurahi.
Hebu nionee huruma.
Lucy, muone mwenzako huruma please.
No, niko na mchumba.
Uko na mchumba.
Yeah, hata
Imagine mwenzako ametoka state.
nikiwa mimi niangalie mtoto wa 2000 tu hivi.
Ni kibaba.
Wala ni 198 kama.
Mtoto 2000 utoke na wa baba yani.
Yeah, of course na wala yeye hapana Lucy baby.
Wengine.
Si baba. Mimi si baba, unaona? Mimi si baba.
Yeye sio baba, yeye ni kijana.
Niangalie kwanza, unaona? Mimi si baba.
He looked 30 years old. Mimi ni 17.
What? Bro, mimi si baba anyway. Yani kiukweli, yani mimi si baba, unaona?
I say.
Mimi nimetokea kukupenda yani, unaona?
Hata uwe baba usiwe baba, mimi sikutaki. Nishakwambia, ila sorry kwa zile message gisi zime get out.
Right.
That wasn't my intention. Ila imeshatokea.
Cherry Brown, labda utapiga magoti, labda atakusikiliza mwanangu. Hebu onyesha ishara lolote lile la kumwamini ili ajue kwamba unampenda. Mpige hata magoti mwanangu, unajua ni peace kali. Utamkosa au mzee. Unajua kuna wauni wengi.
Nishakwambia mara ngapi?
Mwenzako anapiga magoti Lucy, please.
Nishakwambia mara ngapi?
Mimi sikutaki.
Lucy. Why?
Kwa nini? Why?
Anapiga magoti Lucy, please.
Magoti na kulilia.
Nishakwambia sikutaki.
Kwa ajili yako.
Baba. Hey, Mungu wangu.
Yupo hapo kwa sababu. Hebu kwanza mshike mkono kwanza.
Kwa ajili yako.
Akuguse basi.
Mimi sikutaki. I don't want you.
Kwa nini hutaki?
Hawezi pata mwanaume kama mimi na kwa hawezi pata mwanaume kama mimi.
Hawezi kupata kama yeye Lucy.
Sikutaki.
Kwa nini humtaki? Mbona imagine mwenzako ametoka state.
Simtaki. Mwangalie huyu, mwangalie huyu hivi. Sikutaki.
Kwa nini humtaki?
Wiki kizee hivi mimi nikitaki. Kina
I say
Yaani unaniona mimi mzee.
hiki hivi kizee.
Lucy, kuwa na huruma. Mwenzako ametoka, imagine ametoka state kwa sababu yako.
Sikutaki.
Amekuja kupigia mbele za kamera, ampigia magoti.
Sikutaki.
Imagine Lucy, why?
Sikutaki. Sikutaki.
Why Lucy?
Sikutaki. Uko kizee. I'm only 17. Mimi sikutaki.
Bro, imagine anakuambia kwamba ni kizee.
Bro. Hii ni aibu kubwa mwanangu, hii ni aibu kubwa.
Pole sana mzee wangu. Pole sana bro. I know I feel your pain bro. Najisikia vibaya sana kwa sababu umetoka state kwa sababu ya mwanamke, alafu mwisho wa siku mwanamke anakuja kufanya hivi mbele za media. Why?
Bro. Hii ni aibu bro.
Kwa nini umekuja kuamua kuja kumzalisha ndani ya mtandao?
Mimi sikumdhalilisha, yeye amejidhalilisha yeye mwenyewe. Mimi sikumuita hapa, sikumwambia kuja hapa. Kwa hiyo sijui kizee hiki kina watoto wanne.
Bro, Cherry Brown. Hiyo inachukuaje hiyo bro?
Mwanangu inaumiza sana ila
Pole, inauma na inabidi nizoee.
asi
Mwanangu, ongea bro. Naona jiachie bro.
bro.
Mwambie kila kitu mzee.
Bro, yaani ananiumiza sana na anyway
Yeah. Yeah. Yeah.
sijui cha naweza fanya lakini nampenda sana. Hicho ni kitu chenye anaweza afahamu kitu kama hicho. Mimi nampenda sana tu.
Yeah.
Hata kama aseme nini, aseme nini, mimi sijali. Unaona?
Yeah.
Ila mimi nazingatia tu moyo wangu na moyo wake basi.
Yeah. So unaomba tena hata moja tu mara moja.
Kwa sasa hivi nadhani havitokuwa hivyo mwanangu.
Right.
Ya, ila tu bado mimi nampenda anyway. Mimi nampenda.
Yeah. Yeah.
Unaona? I still love her bro.
Au si mwanangu?
Yeah.
Yeah, nafikiri Lucy umesikia. Bado anakupenda. No matter what umemtukana, umezalisha kwenye mitandao. So lakini mwenzako bado anakupenda. Please mpatie nafasi.
Haiwezekani, simtaki.
Haumtaki.
Simtaki, simpendi, sikipendi, kibaba kizima kizee. Kwa
Da, nafasi ya kuja kukutana na wewe hapa kwenye msiba. So Mwambie neno lolote lile labda la kumfariji.
Ah, we naye we ushani piss off kila saa kuhusu Cherry Brown, ameshakwambia sitaki, simpendi au
Lucy, mbona umeenda mbona Lucy, why?
sitaki. I beg.
Please man. Ongea kitu kimoja basi.
Sitaki. Sitaki.